Kwanza mtoto wa kike anipe koja, mtoto anipe jua kunata. Akute mazingira yaliko wasafi, sio mtu anakuja na kutakuta mchanga. Kwanza hapa unapiga piga kwanza usafi. Umeona? Mazoezi. Unajua mtoto wa kike anipe kuja, akute mwili una jasho. Ndio nikifanya hivi. Pasa pasa mwili moto. Atikipe kuja. Akute kweli kakutana na mtoto wa kiume. Umeona? Ndio nikifanya. Piga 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 kwanza pusapu hata mbili tatu kwanza. Kuweka mwili sawa. Mazoezi mengine mtu utakuja kufa. Nimefika. Chonde chonde mukapata munalivalile kukaya. Nakupano ni makonde vanivumala paka ula.
Ehe, habari ya saizi kaka? Salama.
Salama.
Leo sasa ndo nimekuja na maofa yangu yani kama kawaida yangu. Unaponiona mimi ni wakala yani. Na kusajilia laini na kuwekea Bluetooth na kuwekea senda kila kitu. Kuna Halotel, kuna Tigo, kuna Voda, kuna Airtel. Nikusajili laini gani kaka?
Kwani wewe toka mbona ulipikaje hapa? Wewe unapelecha pelecha maneno. Yaani unaongea maneno mengi. Sasa wewe unikiniona mimi uli huu mpaka leo nilika nao mtu wa kutumia simu bila laini.
Halotel.
Unikiniona hapa?
Kaka, tupo kazini kaka, unaelewa mwenyewe tupo kazini. Uenda ukawa laini umepoteza huko ikani bahati.
Wewe unakuja kwenye mageti ya watu ngongo ngongo unagonga gonga mageti unakata watu sitimu bana. Nenda, kuna mtu anikitaka laini hapa, wewe nenda.
Mchukulie hata mkeo basi kaka.
Mke wangu nani alikakwambia mke wangu nani? Hebu nenda bana.
Nimefika. Ah, sema unadai shilingi ngapi? Wewe vipi? Ngoja nimwambie bibi wangu aje akuletee hela yako.
Yaani kelele zote kumbe ndo umekuja hapa.
Babe. Babe.
Mimi nimesema jamani, mimi laini sitaki. Mbona nyinyi mnakuwa wagumu? Habari.
Hebu mpe kwanza yule bodaboda hela yake maana kanichefua njia nzima kelele zake tu hapa nipo nimechoka na kelele zake. Nasikia kicheche.
Mimi wewe nimekwambia toka ulipe kwa wakule. Chukua gari mimi nikija nalipa. Wewe unachukua bodaboda watoto wa mtaani hao. Watakukongola miguu hiyo. Alafu ubaki nne kitu.
Ndio mpe hela yake aondoke, mpe hela yake aondoke. Niingie humo ndani nikapumzike, nipumzishe roho yangu 2000.
Kwani anadai shilingi ngapi? Mbili.
Unamwangalia nani?
Kumbe njomba Sudi.
Mpe hela yake mpaka anashuka.
Wewe binti, usimdharau usiyemjua.
Nini? Mpe hela yake aondoke.
Basi punguza punguza maneno. Mbona unapelecha pelecha sana maneno?
Sasa wewe si umpe hela yake aondoke. Mbona unisukumiza sasa? Wewe mbona anaingia ndani kwenu?
Tatizo wewe unaongea sana. Wewe nisikilize kwanza.
Anaingia ndani kwenu anaenda kufanya nini sasa wewe? Yaani wewe mwanaume mzima anakukolomea unapoa?
Kwa hiyo mimi ninapotoka kwenda kazini ndio huu upuuzi wako unaendeleza kuufanya, si ndivyo? Naongea na wewe, sio wewe. Huu upuuzi ndio huo unaofanya mimi ninapokuwa sipo.
Unajua njomba wenyewe wanasema Samuisi 40, sasa imebaki siku 39 njoo nikamatwe. Sasa leo nashangaa.
Ah.
Umeona?
Wewe, hebu funga hilo bakuli lako, siongei na wewe. Puuzi mmoja. Ah, chukua takataka yako mwende mkafanye upuuzi wenu huko. Toka hapa. Toka!
Kwani humo sio kwenu?
Sasa ngoja kwanza.
Wewe, humo sio kwenu? Eh? Humo sio kwenu? Kwa hiyo uliniongopea mimi?
Yaani wewe tatizo unaongea sana, yaani kama vile mwandishi wa habari.
Hai.
Kwani wewe hata picha uoni na maana wewe uweze kusoma.
Kwa hiyo mimi uliniongopea.
Uoni kwani?
Siku zote hizo unaniongopea kumbe humo sio kwenu. Anigei nauli yangu niondoke.
Nauli ya nini?
Nigei nauli yangu niondoke.
Kwani njomba hapa si amesema nauli amesamee.
Nauli ya kuondokea.
Sasa wewe unikita
Nauli ya kuondokea. Naomba nauli yangu niondoke. Wewe naomba nauli yangu. Naomba nauli yangu. Naomba nauli.
wewe unajua wewe kwanza wewe umeharibu ugali. Kwanza sati ulikisika ili kwanza achia kwanza.
Wewe naomba nauli yangu. Mimi usiniambie.
Achia sati kwanza kabla sijapandisha majini ya nyumbani kwanza achia sati ulikisika.
Sasa unipe nauli yangu niondoke.
Sina nauli, wewe umeharibu ugali.
Sijui upoje.
Hebu kwanza achia sati kwanza. Mbona unakuwa kama mkumbavu? Ba.
Janaume zima unakuwa na uongo tu.
Nenda, kwani wewe unajua nini? Sasa wewe unafikiri mimi nafanyaje? Mjomba Sudi. Mjomba.
Sasa wewe unikifunga lango sasa wewe mjomba Sudi mimi leo naenda kulala wapi jamani? Eh? Sasa mbona mjomba begi nje?
Chukua begi lako, nenda. Sihitaji maswali zaidi.
Sasa mjomba mimi nikipiondoka wewe unajua mimi maisha ya mjini hapa nilipika yasoea. Sasa wewe unataka mimi nikaanze maisha mengine kijijini mjomba.
Unaniambia mimi maisha ya mjini umeshayazoea. Sasa mimi nakwambia chukua begi nenda nyumbani. Sihitaji maneno zaidi.
Sasa mjomba, sasa mimi niende wapi mjomba? Na
Chukua begi lako rudi kijijini. Imetosha.
basi tufanye msamaha mjomba. Wewe unajua hawa watoto wa kike. Najua mimi mtoto wa kike ameleta salau, lakini mimi nichikiomba ufanye msamaha. Maana mbadala wa mama ndio mjomba. Sasa wewe mama, umeona?
Mimi nani?
Yaani watu wa mjini wanikisema kwamba mbadala wa mama ndio mjomba. Sasa ndio maana mimi wewe nikakuita mama, lakini mimi naomba msamaha.
Sawa. Nachokuomba, chukua begi nenda kijijini sasa kwa baba yako. Mimi sina mama yako. Niko mgeni. Chukua begi nenda kijijini kwa baba yako.
Basi mjomba basi ifanye msamaha. Wewe watoto wa kike hao wameleta salau, lakini mimi naomba msamaha mjomba.
Ni mara ngapi nimekwambia ukiwa hapa ndani unapohitaji kufanya jambo lazima unishirikishe. Wewe unajiamulia, umekuwa nani ndani ya nyumba hii? Umeona hiyo haitoshi, umeletea na ile takataka yako, inafika hatua mpaka inatukana. Eh?
Satani tu ndio likinipitia nkichwa. Satani. Lakini ndio maana mimi nikaomba mara ya kwanza tufanye msamaha tu. Mambo haya yaise, mimi nirudi ndani tu.
Sawa, wewe nimeshakusamehe.
Umeona?
Bado yule takataka yako unajua alinijibu nini mimi? Zile dharau alizoniletea.
Kweli salau. Nimeleta salau kweli.
Na cha tatu mjomba, yule binti amekuja hapa na usafiri. Ulimpa nauli ya kurudia?
Yule yeye nyumbani kule yeye atafika tu, umeona? Na ule mimi wala sijampa yule.
Bado pia unaendelea kunichafua mjomba wako nionekane labda mtu mbaya, mtu ambaye sijui tunaelewana hapo. Hebu tusipoteze muda. Nipatie namba yake ili tuweze kumtumia pesa.
Mjomba yule mbona mienda samani? Sasa
Shida yako wewe mjomba hutaki kuelewa. Mimi si mjomba wako.
mjomba ndio.
Sasa shida nini wewe kanamba mimi nitumie pesa hapa nauli? Yule binadamu.
Mjomba. Mjomba namba hapana bwana.
Fanya nachokwambia, nipatie namba tumtumie pesa. Kama unaona haiwezekani, chukua begi lako nenda.
Sasa mjomba, haya mambo gani mjomba?
Chukua begi lako nenda.
Basi mjomba, basi namba yake, lakini nikikupa namba maana yake si ndio utaongea naye mambo yataisha.
Mimi namtumia pesa tu, sihitaji chochote kingine.
Basi namba hiyo.
Muda wote tunakuomba namba tunakuwa kama watoto wadogo bwana.
Mtumie mjomba, Kwanza wewe mjomba, kwanza wewe una roho ya huruma.
Wewe vipi bwana mjomba?
Yaani kwanza wewe wanadamu wote walika wepo, wewe roho yako hiyo ilika wepo, wewe una roho nzuri. Ndio maana mimi nimetoka kijijini huko nikasema hapa mimi naenda kwa mjomba Sudi mjini huko nikakae. Umeona mambo Yesu.
Mimi namtumia nauli tu wala hamna kingine.
Sawa.
Basi mjomba.
Mimi nirudi ndani.
Rudi bwana mjomba.
Maana nilikuwa nafikiri tena kioo hiki tena mimi nitaona wapi swala huko.
Nikusaidie mjomba.
Umeona?
Basi ndo tunatoka. Kama kuna lolote utanijulisha.
Kwani huu mchezo ulikicheseka mchezo gani?
Mchezo? Mchezo gani una maana gani?
Yaani mjomba wewe juzi wewe umesema kwamba bwana mimi nataka namba ninitumie nauli. Huyu ndio mtoto alikaja hapa siku ile ukaanza ngogoro nje hapa na mtoto ndio huyu.
Sasa wewe umeng'ang'ana namba na nitumie nauli, kumbe nauli ndio ilikawa hivi.
Yaani huyu mwanamke wako wewe,
Sasa mimi naundundukila kiasi gani nisindo kunjua mtoto huyu? Eh?
ambacho ukifahamu ama ukijui, huyu ni shangazi yako, na naomba umheshimu kuanzia leo. Anaweza kufanana na hiyo takataka yako.
Sangazi wapi njomba, nsigo ndo huu likifika nje hapo jusi. Huu ndio nzigo likifika. Wewe njomba Sudi wewe usinifanye mimi ndundukila wewe. Umeona? Mchezo unaocheza huo wala sio mchezo nzuri njomba.
Huyu ni shangazi yako, na naomba umheshimu kuanzia leo.
Sasa wewe ngoja kwanza. Wewe kwanza wewe mimi unijui.
Mimi sikujui.
Wewe usilete ngogoro hapa. Wewe mimi unashindwa kunijua wewe. Eh?
Mimi sikujui, ndio kwanza nakuona hapa.
Wewe si njoo wewe ulikaja juzi hapa ukaanza ngogoro ukasuka kwenye bodaboda pale. Ulipika nikunja sati mimi.
Baby, tuondoke tunachelewa.
Sawa. Sasa Pakacha, pale jikoni kuna vyombo ambavyo tumetumia na shangazi yako, nadhani utavisuuza.
Ah, njomba salau. Yaani so nikileta njomba salau. Wewe sio mimi ukuniambia maneno nikose vyombo mbele mtoto wa kike. Alafu kama kunchukua mtu ungechukua mtu mwingine sio kunchukua mtoto wa kike alikofanana na kwangu yule.